Ndefu, sema itabidi ujue na itabidi nikwambie. Nikamwambia niambie sasa hivi gari la nani na uko wapi unaishi wapi? Mimi mwenyewe pia nilivyoondoka mambo yalikuwa tight na nilikuwa sina pa kwenda, imebidi nirudi kwa yule kichaa, kwa baba watoto wangu. Kaambia ila nimerudi sio kwa mapenzi yani. Yaani nimerudi kwa sababu tu, sio kwa kupenda, nimerudi tu kwa sababu yani tu.
Sio kwa kupenda yani.
Ni survive tu kwa muda fulani huku pia nakaa na kufikiria wewe yani. Je, kama uko tayari na kama uko tayari kwenda kuacha madawa ndo mimi nirudi yani na wewe.
Mm. Mm.
Sio uache kuuza tu na uache na
Sema huyo kaenda kuchochea saa moto kwa Govinda huyo. Maana hapo ndo kaenda kuchochea hapo.
uoya. Kwanza kahamishwa, unajua nyumba.
Mm.
Alivyohamishwa, alipopelekwa anakwambia yani sasa hivi yenyewe niko nilipopelekwa, yani hataki mtu yoyote ajue. Na mimi hataki kabisa eti nitoke, yenyewe nimetoka kukujiiba. Hataki niambie eti safari za wapi, sijui naenda kwa nani, sijui naenda kwa nani, hataki. Umenielewa? Sasa ile Govinda hajajua kama katoka kaja huku, yeye hajajua hiyo.
Mm.
Katoka akumwaga na nini hajajua. Sasa sisi tupo huku, sisi tuna nini zetu, tuna na maswali yangu namuuliza.
Mm.
Na yeye ananiambia kwamba mimi siwezi kurudiana na wewe mpaka uache madawa ya kulevya na uache na kuuza kabisa, yani utafute shughuli nyingine ya kufanya.
Mm. Mm. Mm.
Na mimi kufanya shughuli nyingine ndio mbinde. Si umenielewa vizuri?
Mhm. Mm.
Mimi kufanya shughuli nyingine ndio mbinde. Nishalemaa, ubongo ushaathirika.
Mm.
Ushaathirika na madawa. Umenielewa? Kwa sibilivu hata biashara nyingine yote naona ninachelewa wakati hela za haraka haraka zipo.
Mm. Mm.
Si umenisoma vizuri? Pesa ya haraka haraka ipo.
Nimekusoma.
Kwani afu nifanye kazi nyingine vipi? Naona why na kwa nachelewa. Umeona? Kwa hiyo nikamwambia basi bibi usijali, mimi nitakuwa nitaacha kila kitu.
Mm.
Ila sasa nahitaji kwanza nianze kupunguza dozi mdogo mdogo. Akanunulia methadone.
Mm.
Kaenda pharmacy, kajaza fomu, kajaza karatasi ya daktari na nini ile, akanichukulia methadone.
Mm.
Anza kutumia baby hii hapa hii.
Mm.
Unapunguza dozi na huku unaacha methadone. Nikawa ninavuta kidogo, siku nini, leo hamna kuvuta baby.
Mm.
Kunywa methadone. Si umenisoma vizuri? Nikawa naanza kunywa methadone. Hajarudi bado. Yeye anaondoka, anakuja ananiona, anaondoka. Si umenisoma? Anajiiba, anakuja ananiona, anaondoka. Basi tumekwenda, mwisho wa siku mimi nikamwambia bwana, mimi nimeacha kweli. Na dawa yenyewe saizi nakunywa methadone. Unakunywa methadone? Sawa. Kweli mimi nitajua kama uendelee kuvuta mimi nitajua. Sasa methadone ile pale si ukinywa, nilikuwa nikinywa vifuniko viwili, sisikia rosto mpaka kesho. Si unajua zile na survive siku nzima. Kwa hiyo sasa pale siku moja akaja kunichukua, tukashinda siku nzima. Si unajua zile tupo guest. Yeye mwenyewe akaona sina zile harakati na mwani, sijui kuhangaikia madawa. Si unanielewa vizuri? Nishagonga methadone yangu, nimetulia. Kwa hiyo sina eti ile pala rosto la nini eti tukae masaa mawili, lisaa lizima liishe na mwani.
Mm.
Ikawa sio kama before. Kwa siku hiyo akashangaa siku nzima tumeshinda hotelini guest, tumeagiza chakula, tumekula nini, tuko hotelini, gari imepaki ndani mule mule guest, si unajua zile.
Mm. Mm.
Tumemaliza nini sanga, bwana baby, wewe lala hapa hapa. Mimi nitakulipia tena, wewe lala hapa hapa. Asubuhi tu akiondoka kazini tena mimi nitakuja. Usiondoke. Kwa hiyo sasa kule vipi? Kule tena wewe lala hapa hapa leo, kesho mimi nitakuja tena asubuhi. Acha mimi nikale nyumbani. Nikamwambia ndio, najua unaenda kwa Govinda na mimi hapo najifanya natia na mimi wivu wivu sasa, unajua.
Mm.
Najua sasa unaenda kwa mwenzangu, ndio najua mwenzangu kawai nini, kakuoa nini, si unajua na yani natia wivu wa uchokozi uchokozi yani imadi ile wa kinafiki yani kumtia ile na yeye hasira yani, si unajua hii na yeye mwenyewe kama inampeni sana alichukulia uzito hili swala hili.
Mm. Wakinafiki yule.
Si unajua zile nikawa naambia mimi ndio najua mwenzangu nini ndio kawai na nini, lakini no sweat poa.
Mm.
Na yote kwa sababu ya umaskini. Lakini ningekuwa sio maskini, mimi na imani kabisa ni jamaa hata asingepata nafasi.
Mm.
Ndio akaniambia huyu pati anayoicheza huyu ni ya kwa sababu tu ya kusave vitu fulani fulani. Yaani mimi niko after money tu kusave matibabu mengine mengine basi. Afu mzee ana mwezi huu wa tatu sasa hivi hapa, sijui wa pili, sijaona hela yake. Si umenielewa? Mzee hela imekaa amekata.
Imekata. Mm.
Sijui kilichomsibu nini.
Mm.
Sijui umenisoma vizuri.
Mm.
Kwa hiyo ndio maana tukawa tumeanza kupitia wakati mgumu, hela kwa mzee kule sipati na wewe hivi.
Mm.
Kwa Mpaka lini? Ndio maana nimeona kwanza nirudi ili ni save mambo mengine. Kwa Govinda anapata akikohoa tu.
Kapata.
Akikohoa tu. Si baby nataka basi hakuna tatizo. Tu. Hiyo chuma yenyewe aliyokuwa anakuja nao mzee, showroom kitu kipya kimekuja na makaratasi. Kilomita 0 mzee. Kaichukua ile gari kilomita 0.
Kamnulia.
Kamnunulia. Umeelewa alivyompenda tena akamwambia mama twende kachague mwenyewe. Mama kaenda kaipoint rangi nzuri ambayo mimi mwenyewe nilikuwa nilimchagulia ya pinki.
Mm.
Kaichukua ya pinki. Oya. Yaani da. Yule yani oya, kuna watu wengine wanajua kupenda bwana. Sio poa. Afu kaimchukulia ile Benz 4MATIC ile.
Mm.
4MATIC ile lina bomba 4 4MATIC ile Benz. Lipo kama V8 kubwa kubwa limepanda. Yaani muundo wa vile vile V8. Asema 4MATIC sasa Benz ile. Wewe. Kamchukulia dude jipya. 800,000 rendi hilo. Milioni kasoro jiwe mbili. Wewe ya South Africa. Makaratasi unakalia siti ile na makaratasi kabisa. Kilomita 0.
Sawa, twende mbele, ehe.
Basi yule bibi ananiaga mimi nitaenda kulala kule.
Mnamwagana sasa pale.
Basi yeye kaenda kulala kule, mimi nimelala pale pale gesi.
Mm. Mm.
Nimelala zangu pale, kawa nafikiria tu mambo mengine. Asubuhi akaja kama kawaida.
Mm.
Sema akawa kachelewa kidogo.
Mm.
Aliniambia atakuja mishale ya saa 2.
Mm.
Lakini kashangaa kachelewa pale, kaja saa 5.
Mm.
Kumbe ule ujio wake wa saa 5 bwana, ule ujio alikuwa anafuatiliwa, ashaonekana ana safari safari huyu.
Mm. Mhm. Mm.
Na safari safari hiyo alianza kuzijaji vipi? Kupitia kwa maneiba.
Mm. Mm.
Alianza kuuliza security wa pili.
Mm.
Maana kule ni security by security, security by security. Hamna kuombana chumvi, hamna kuombana sukari. Kwa ukiwahi labda ndio uko security umetoka, unamuuliza hata security wa nyumba ya pili. Bana, mimi nikitokaga hapa asubuhi hakuna mgeni yoyote anayekujaga hapa. Anamuuliza security wa nyumba nyingine ambaye labda alikuwa naye mchana.
Inaeleweka, twende, ehe.
Akauliza kwa security, security akamwambia hapa anatokaga tu mama tu. Ukitoka wewe mama naye anatokaga tu basi. Lakini kurudi kwake naye ni jioni. Kwa naye kwani kaanza kazi? Ndio. Hata kazi yake sijui. Yaani naye akamdanganya ili kumjaza yule security asione kama kuna kitu anasuspectiwa.
Ana suspect nacho.
Akamwambia basi atakuwa ndio anaenda kazini kwake. Kwa hiyo pale yule Govinda akawa kapata jibu, kumbe na mimi nikitoka na mama naye anatoka. Akawa kapata jibu tayari. Umeona? Na yeye naye anawahi kurudi kabla ya mimi, kwa hiyo kapata jibu tayari. Akawa sasa ile siku inashangamika chelewa, mimi namsubiri pale kaniambia saa 2, ye kaja saa 5. Kuja saa 5 kumbe kuna mtu bwana anamfuatilia. Analifuatilia lile gari lake anapoenda. Mpaka kufika mwanangu ile gesi iliyochukua kaingia nayo hadi gari ndani, kaingiza ndani. Kwa yule bingwa akawa kachua tu ile gari imeingia humo. Basi akazipeleka taarifa kama zilivyo. Bwana yule mama akatoka kule kaja kaingia humo. Alivyokuja pale yule bingwa akauliza, mimi na mgeni wangu hapa kaja na gari fulani, gari fulani, sema sijajua yuko room namba ngapi, gari yake aina gani, kaja na Benz 4MATIC rangi hii.
Sasa wakati anaingia pale gari ya kuiona.
Gari ipo ndani kule, imeingizwa ndani hoteli kwenye ile guest kwa nyuma kule kwenye parking zake.
Ah.
Gari zipo kwenye parking za mule mule ndani.
Ah.
Sasa yeye alipoingia pale reception ndo akawa anamwambia yule, na pale pale akamwambia mimi simu yangu imezima, umeona, na niambia tutakutana hapa. Kwa nahisi labda yeye kashatangulia au kama hajafika ndo namsubiri mgeni wangu ndo huyo. Umesema gari gani? Ndio kuna gari hayo aliniambia.
Sasa mazungumzo ulijuaje mazungumzo hayo?
Sasa bibie sasa baada ya kuja kuniambia, baada ya kukaa naye sasa ndo ananipa tuli hilo hapo sasa.
Mm.
Ananipa tambara hilo jinsi ilivyokuwa sasa. Gari ya aina fulani, mbona yupo, atakuwepo chumba namba fulani. Okay. Yule bingwa akaambiwa chumba namba fulani. Akawa anahisi kwamba yule bibi sasa tayari si ndio ipo chumba namba fulani. Akawa sasa pale, naomba basi nistulie. Akamwambia ngoja basi tukakuitie, kwa sababu yule si hajatuambia kama kuna mtu hapa atakuja. Yaani ana mgeni wake. Hakutuambia hiyo. Ila yeye mwenyewe yupo hapa na yupo ana mgeni wake. Kabidi bibie pale apigiwe simu kule juu, Kile sisi tupo chumbani huku, simu inaita pale mezani. Una mgeni chini. Mgeni nani? Huyu hapa, ongea naye. Anapewa simu ile. Kwanza akaanza kusikia sauti. Yeye kapokea ile simu lakini kabunda sauti kwanza kimya, anasikilizia yeye. Akamsikia Govinda. Akamwambia nakuja. Mimi pale akaniambia sikiliza. Hapa toka. Toka nenda chumba kingine chochote au shuka na ngazi, kashuke hadi chini kule basement. Shuka hadi kule chini kwenye parking kule, kajipigilie. Huyu mimi ninamruhusu aje huku. Sijui umenielewa vizuri? Huyu mimi ninamruhusu aje, nipo chumba namba fulani aje. Ili aamini tu kwamba mimi nimechukua tu chumba hapa, nataka tu nipumzike, nataka nimuogope, sitaki ajue kama mimi huku nina mwanaume. Sijui umenisoma vizuri?
Mhm.
Alivyomwambia vile yule Govinda akamwambia basi poa, pandisha juu huku, akamwelekeza chumba alichokuwepo. Mi pale nikatoka, si unajua zile, nikavaa nguo zangu nini za zangu vile kila kitu nikatoka, mimi nikawa nashuka na ngazi. Ile chafu yenyewe ikapanda lifti, ikawa inakuja. Mimi nashuka na ngazi huku na huku nachezesha. Unajua unavyoshuka huku naangalia nani anayepanda, naichezesha ile ngazi, kuna mtu anapanda labda, nisipige nikapishana naye. Naona kimya, nashuka kwanza. Afu nachezesha tena kidogo nasikilizia. Nikaishusha ile ngazi mpaka chini. Nikashuka hadi kule chini nikawa nimejipigilia samuia. Kimya, kisimu changu nimekiweka on. Oya, ndombolo iliyokuwepo ndani sasa huko Govinda si ndio imekuja humu ndani. Vipi, mbona hivi imekuwaje? Akaanza kumhadisia. Mimi naendesha gari nikawa nasikia kizunguzungu ghafla, sijui nini. Kwa basi uniamini usiniamini, nimeona tena kizunguzungu kimenianzia hapo. Nikaona ngoja niingie huko kwanza, jamani nahitaji room chumba kwanza nipumzike. Nikawa nimechukua chumba kampatulio yani. Hapa yenyewe sijisikii vizuri, yani hata siwezi, nimeshindwa kudrive kwa kweli. Ndio maana nimeona kwanza nipumzike hapo, baadaye nitaenda nyumbani. Sasa yule Govinda naye hakutaka angeuliza vizuri kwamba hawa jamaa hapa wana muda gani, ndio angeweza kupata picha kamili. Sasa yeye na kwa sababu ninampenda yule, akawa kaona na yeye pale kamwekea hali kwamba hajisikii vizuri, yeye akaichukulia, kwa hiyo hujisikii vizuri. Sijisikii vizuri na nimeomba kwanza nipumzike kidogo. Na gari yangu mimi nimeipaki hapo chini, yani hiyo yenyewe kupandisha hivi akanisaidia yule nani kupanda, nikamwambia nitafute, nipeni room yoyote nipumzike. Niletwe humu ndani wamenisaidia kwa sababu nilikuwa nasikia kizunguzungu. Yaani ningeweza hata kupata ajali, lakini nikaona kwa sababu hapo karibu nikabidi niingie hapo kwanza nichukue room nipumzike. Kwa hiyo kumbe wewe ulikuwa nyuma unanifuatilia au vipi? Kwa kama mimi yani na yeye anaanza anajifanya kumpandishia. Kwa hiyo uniamini. Kwani mimi sasa si nishachana naye yule unaomsuspect yule si nini? Yule si mimi si nishachana naye au akawa tena na yeye anajifanya mkali akampandishia na ile bingwa. Basi bwana basi, yani likawa limetulizwa kiivo kwamba mama katengeneza picha kwamba mimi sijisikii vizuri, nimeingia tu ndani kupumzika hivyo. Basi haya twende nyumbani. Akamwambia wewe umekuja na gari au? Ndio mimi nimekuja na gari. Sasa nani atakuja na gari yangu? Akamwambia gari hiyo sisi tutamtuma, wewe twende nyumbani ukapumzike. Mimi nitaacha maagizo hapa, kuna mtu nitamtuma aje kuchukua gari. Kuna mtu nitamtuma aje kuchukua gari. Si basi twende mama ukapumzike nyumbani, au kama unajisikia vibaya zaidi twende hospitali. Ndio twende. Mama akawa kakubali pale, wanashuka sasa.
Mm.
Wameshuka, akamwambia bwana kuna mtu nitamtuma atakuja kuchukua hiyo gari, naye funguo iacha hapa hapa. Kuna mtu nitamtuma atakuja kuchukua gari ya mama. Mama ajisikii vizuri kidogo. Wakawa wameshuka, wameingia kwenye gari ya Govinda. Govinda anamwambia bwana, basi twende hospitali. Sasa hivi kidogo yani naona kidogo hali inazidi kuwa nzuri kidogo. Twende tu kwanza nyumbani basi nikapumzike. Wakachenji tena pale, hawakwenda tena hospitali, wakawa wameenda nyumbani. Ile siku ile tena hatukuonana pale. Ile Govinda likamwacha pale, ila lilivyomwacha sasa mama akanitumia message. Kama vipi, nenda tukapumzike nyumbani, nitakupa tambara kamili, kesho nitakuja kule juu hivyo sasa.
Mm.
Ndio hiyo siku sasa anakuja kunipa tambara hilo sasa lililojiri jana sasa.
Mm.
Ndio anakuja tu ile mapema tu. Tena hapa yenyewe sikai sana, nahisi kuna mtu atakuwa ananifuatilia mimi. Kwa hiyo mimi hapa sikai sana, na ndio maana gari yenyewe nimeipaki mtaa wa nyuma huko, nimekuja huko. Hata wao wanaonifuatilia wakiona nimepaki kwa nyuma huko, Mimi nitawaambia nilikuja, niliingia ndani ndani huku kuna mitaa nilikuwa naulizia basi, ili wakianza hata kususpect nyumba za pale pale.